Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza. Na leo sasa tutakuwa na majibu ya kura ambayo watazamaji wa Vibanda Umiza wameamua kuchagua. Na katika poll yetu sasa tuko na ulimwengu tatu. Kuna ulimwengu wa The Boys, ulimwengu wa Foundation pamoja na ulimwengu wa Mission Impossible. Na binafsi nilitaka nianze na ulimwengu wetu pendwa wa The Boys kwa sababu hadi sasa kuna TV show moja mpya hivi inaitwa Gen V ambayo kwa sasa ndio habari ya mjini. Ila kwa sababu naamini katika demokrasia, basi kuanzia kesho tutaanza ulimwengu wetu mpya wa Mission Impossible. Ila vile vile tutakuwa tunaendelea na viporo vyetu vya Silo, bila kusahau viporo vyetu vya movie za John Wick, na bila kusahau editing za ulimwengu wa Terminator. Na kesho Mungu akijalia, sasa tutaanza na review ya movie ya kwanza kabisa ya Mission Impossible ambayo ilitoka mnamo mwaka 1996. Ila binafsi sasa nilianza kujua vizuri ulimwengu wa Mission Impossible baada ya kuangalia Mission Impossible 2 ambayo ilitoka mwanzoni kabisa wa miaka ya 2000. Na kwa wale wapenzi sasa wa ulimwengu wa Mission Impossible wanafahamu kuwa hadi sasa tuna movie 7 za Mission Impossible. Yani tukiachana na hizi movie mbili za Mission Impossible ya mwaka 1996 na Mission Impossible ya mwaka 2000, kuna movie nyingine inaitwa Mission Impossible 3 ambayo ilitoka mnamo mwaka 2006, na Mission Impossible 4 sasa hii ilitoka mnamo mwaka 2011, na Mission Impossible 5 ilitoka mnamo mwaka 2015, na vile vile sasa Mission Impossible 6 ilitoka mnamo mwaka 2018. Na washikaji wengi sasa ambao wanaupenda ulimwengu wanaamini kuwa sasa Mission Impossible 6 ni moja ya movie bora kabisa katika hii series za Mission Impossible. Na Mission Impossible 7 sasa ndio hii movie ambayo ilitoka mwaka huu mwaka 2023. Na hizi movie zetu 7 nitajitahidi kuzimaliza ndani ya siku 14, yani kila baada ya siku 2 nitakuwa natoa movie moja ya Mission Impossible. Na baada ya hapo sasa ndo tutaingia katika ulimwengu wa The Boys, yani tutafanya review ya season zote ya TV show ya The Boys, bila kusahau TV show mpya kabisa ya Gen V. Na baada ya hapo sasa ndo tutaifunga ipolo yetu kwa kufanya review ya TV show ya Foundation. Na binafsi sana naamini kuwa hii TV show ya Foundation ni moja ya TV show bora kabisa katika ulimwengu wa TV show za science fiction. Yani kwa wale washikaji sasa ambao wanapenda TV show zenye akili kubwa, basi Foundation wataikubali zaidi. Na kwa review ya Mission Impossible ya kwanza kabisa, tukutane kesho. Stay tuned.